JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
JPS Online TV kwa pamoja tukupashe, na tumekuja kukupasha jambo jema tena asubuhi hii kabisa ya saa 4 kasoro dakika chache tu tumekwenda kuwapokea wageni wetu maarufu. Tena ni wageni ambao tunawapenda sana. Na jambo la ungwana na la upendo tu ni kuombe kitu kimoja, uweze kusubscribe, like na kucomment channel YouTube yetu. Tunapatikana kwenye tovuti zote za kijamii, Facebook, Instagram pamoja na TikTok. Usikose kutufuatilia, lakini pia kaa hapo kwenye simu yako au kwenye runinga yako uendelee kushuhudia wewe mwenyewe kwa macho yako kitu gani kitakachoendelea hapa. Karibuni sana ndugu wapendwa, watumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Naendeleaje mama?
Sijambo, namshukuru Mungu kabisa.
Uko poa?
Niko vizuri.
Nimekuona pia leo umependeza sana.
Asante.
Sawa. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina mtumishi.
Mnaendeleaje nyumbani?
Tunamshukuru Mungu ni mwema.
Karibuni sana kwenye mjengo wetu wa JPS Online TV.
Asante sana.
Yes, tumefurahi kuweza kuwapokea. Nimesikia kwamba nyie ni waimbaji wazuri. Labda nianze kutambua mama aweze kujitambulisha, lakini pia aweze kuwa na chochote cha kuweza kuongea. Amejisikiaje kuweza kuwa ndani ya mjengo wetu siku ya leo?
Ndiyo, mimi kwa majina naitwa Mariamu Michael, hayo ni majina yangu. Mimi ni mkaaji wa hapa nyumbani. Namshukuru Mungu sana kwa kupata neema au kibali cha kuja mahali hapa siku ya leo. Kweli nimefurahi maana ni jambo ambalo nilikuwa nimelitamani kwa muda mrefu sana, lakini nimeona leo nimepata nafasi. Yaani nimeshukuru sana kwa sababu nimeipata nafasi hiyo ya kuja mahali hapa na kuonana na nyie. Nimefurahi na nashukuru sana, mazingira ni mazuri pia nimependa sana.
Okay, lakini pia tumesikia kwamba wewe ni mwimbaji wa nyimbo za gospel. Hivi ni kweli?
Ndiyo, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za gospel, japo sijajulikana sana, lakini mimi ni mwimbaji na nafanya hiyo kazi ya nyimbo za Injili.
Kweli unadhani kwamba haujajulikana kwenye mazingira ya hapa town?
Ndiyo, nao uhakika kwa sababu sijawa na mazoea na watu wengi na sijajulikana kwenye vitu vingi vingi au njia nyingi nyingi za watu wengi.
Kwamba unamaanisha kwamba hujawahi kukutanana na waimbaji wengine wa gospel kwa mazingira ya hapa nyumbani?
Yes.
Lakini kuna wale ambao labda mnawasiliana nao kwenye simu, mnaandikianaga WhatsApp nini?
Ndiyo, hao wapo, naandikianaga nao na wengine naongea nao kwenye simu, lakini hatuna ukaribu ule wa
Ndio. Okay. Ni kama nani?
wapo wengi kama Chumbo, Dada Esther, Israeli, hivyo.
Okay. Sawa. Sawa. Au ni waimbaji wa gospel ambao mnawasiliana kwa wakati mmoja au mwingine?
Ndiyo, tunawasiliana Facebook, hata Messenger tunawasiliana, lakini hatuna mazoea wala hatufahamiani.
Okay. Kitu gani kinakufanya usiweze kuwakaribia, labda wakuoneshe wamepita wapi na wao waweze kukuonesha ili uweze kutambulika kwa watu?
Kitu ambacho kinachonifanya mimi nisiweze kukaribiana nao kwanza ni bado ndo nimeanza. Na hapa nilipofika ni katika mchakato wa kutafuta hizo njia za kukaribiana nao. Nilikuwa nakosa yule mtu au njia ya kunielekeza mimi kukutana nao, lakini naamini kwa hapa nilipoanza kufikia tayari nipo kwenye njia.
Nzuri sana kabisa dada yetu Mary, ni kwamba usivunjike moyo, kwa sababu na hata na hao ambao tayari wamekwisha kujulikana walianza hivyo. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu tuna mahali ambapo watu wengi tunakusanyika kama hapa hivi, Achumbo anafika, Israeli anafika hapa, dada Esther yupo. Kwa hiyo ni watu ambao pengine ukiwa na ukaribu nao wanaweza wakakupush, wanaweza wakakufanya uweze kutambulika. Kwa hiyo nilikuwa na kukumbusha tu jambo la msingi kwamba kati ya hao ambao unahisi unawasilianaga nao ni vizuri kukaa nao, ni vizuri kuwauliza. Lakini nilitaka nipate mmoja kati yao, mtu ambaye unaweza ukamfikia kwa mapema ni nani?
Ndio mtu ambaye namtafuta kabisa kwenye akili yangu na ninayetaka kuanza naye kabla ya watu wengine wote ni Fisto Achumbo. Yaani kazi zake zinanibariki pia namtafuta.
Na mjawahi kukaa siku moja na Achumbo, labda umwambie bwana mimi nakutafuta, labda tukae tuongee moja mbili tatu kwa ajili ya kazi za uimbaji?
Hamna, sijaona muda kabisa wa kukaa naye, ila ni jambo ambalo nalitaka sana.
Kweli.
Ndio.
Na umeanza lini uimbaji?
Mimi uimbaji siwezi nikasema eti nimeuanza lini, kwa sababu ni jambo ambalo nimeanza kulifanya muda sana. Lakini huu uimbaji wa kujulikana mitandaoni nini ndo bado nimeanza kwenye siku hizi za hapa usoni. Na ndio maana nataka sana kukutana na watu ambao tayari washasonga.
Sawa kabisa. Kwa hiyo tunatumaini kwamba kuna vitu yani kuna watu utakuja kuwafunika au vipi?
Kwa neema ya Mungu.
Ya, unajua kwenye waimbaji ambao wanaimba nyimbo za gospel kwa wanawake wapo, lakini wachache kwa mazingira ya hapa. Kwa hiyo tunatamani na wao waweze kuongezeka kama ulivyosema kwamba ndo umekuja, na ni vizuri sana uweze kukaa na wapo akina dada Ivete, yupo Achumbo huyo kwa wanaume, yuko Israel kama ulivyokuwa unamsema, lakini kuna dada yetu Febi. Ni watu ambao wanafanya vizuri kwa industry ya music. Lakini cha msingi pia, kwa sababu umesema hujatambulika sana, ila yawezekana kuna watu wamewahi kukuona. Je, kuna nyimbo ambazo tayari umewahi kuzifanya?
Ndio, nyimbo zipo. Nimetoa nyimbo 7, lakini 2 ndo ambazo nisha posti, lakini 5 nyingine zipo, hazijatoka kabisa, hazijawekwa kwenye mitandao ya kijamii.
Tengenezwa labda audio tayari, video tayari,
Yaani kila kitu kabisa kipo vizuri.
kwa hiyo inabaki kuposti.
Ndio.
He, safi sana. Na labda Achumbo alivyoona wimbo wako wa kwanza, maneno gani alikuambia?
Mimi niseme tu kwanza nilishukuru sana kwa sababu nilienda mjini kutoa video sehemu ambayo nilikuwepo yani nilipokuwa nakaa ndo na yeye alikuwa anakaa. Japo hatukuwa na muda wa kukaa chini tuongee tuzungumze, lakini ile kumuona tu, yani kuna kitu ambacho kilikuwa kinanipa nguvu na kunitaka mimi kuendelea bila hata yeye kujua. So niseme nilifurahi japokuwa sikupata muda wa kukaa naye chini, lakini naamini hata akiendelea tu kunifuatilia itakuwa ni support kubwa sana.
Vipi kuhusu kolabo na Achumbo? Kwa sababu nimemwona Achumbo ndo mtu ambaye inawezekana anavyofanya ndo anakufurahisha zaidi. Vipi kuhusiana na kolabo?
Kuhusiana na kolabo, huo ni mpango wa Mungu. Pia niseme mimi natamani sana, lakini naweza nikasema natamani mimi, lakini kwa yeye asiwe ameshawishika. Kwa hiyo nasema ni mpango wa Mungu. Mungu akitaka hata leo naweza nikafanya naye hicho kitu, maana ni kitu ambacho ninachokitamani sana na nakipenda sana.
Sawa sawa. Niweze kutamani kujua kitu kingine kimoja. Nimeona umekuja na kaka yangu yuko hapo. Labda unaweza, nataka nijue ni nani kwako au ni mwimbaji wako?
Ndugu yangu sio mwimbaji wangu au sio mtu ambaye tunashirikiana naye katika uimbaji. Ila huyu mnayemuona hapa mbele ya kamera ni mume wangu mimi.
Wako.
Ndio.
Kwa hiyo ana ile tabia ya kusema mke wangu akienda kufanya kazi lazima niweze kumsupport, labda nimpeleke ili afanye kazi na mimi niwepo pale. Ana hiyo tabia.
Kwanza huyo ndo mtu wa kwanza ambaye anatoa support. Maana bila yeye mimi siwezi kufika popote. Asipoamua yeye mimi sina kokote ambako naweza nikaenda.
Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Naona umeona ukilete chombo.
Ndio.
Vipi kuhusu kazi zake? Ni changamoto zipi ambazo wewe kibinafsi unazipata? Kwa sababu kuna wakati anaweza akaenda Kigoma akahitajika labda studio na waimbaji wengine. Wewe hivyo vitu umejipangaje kwa ajili ya kuweza kukabiliana navyo?
Jambo la kwanza naweza nikazungumza ni kwamba kati ya vitu ambavyo nilitamani kwenye maisha yangu kuvipata ni kumpata mke ambaye anajua kuimba.
Kitu ambacho ulikuwa unatarajia.
Yaani kati ya vigezo ambavyo nilikuwa nikimuomba Mungu kwamba nataka mwanamke wa aina fulani, kigezo kikubwa pia ilikuwa ni uimbaji. Ndio. Kwa hiyo wakati nimemuona niliona anafaa kwenye vigezo vyangu. Na kwa sababu ni kitu ambacho nilikitamani au ninakipenda kutoka moyoni, mimi ni supporter wake wa kwanza. Kwa hiyo masuala sijui ya kwenda Kigoma, popote anapotaka yeye kwenda, ambako mimi nitakuwa na uwezo wa kumfikisha, namfikisha. Kwa hiyo hakuna changamoto yoyote, hata iwe kwenye mazoezi. Kuna wakati mwingine anaweza akaenda kwenye mazoezi, lakini hainipi changamoto yoyote kwa sababu namsukuma kwanza, mimi ndo namkumbusha, alamu yake ni mimi hapa kwamba bwana muda umeenea, nenda. Yeah.
Labda Tokea siku moja umerudi kazini unasikia njaa, afu hajakupikia chakula wakati yuko kwenye hizo kazi za Mungu, wewe unamwambia maneno gani?
No, bahati nzuri ni kwamba hakuna anachoweza kukifanya nisichokijua mimi.
Okay.
Kwa hiyo ikiwa ni ratiba yake mazoezi, lazima nitakuwa ninaijua mimi.
Zile emergency, we upo kazini, labda yeye yuko nyumbani anafanya shughuli za nyumbani, si mtaa, dada njoo studio, inakuwaje? Labda amekosa salio hapo.
Bahati nzuri ni kwamba hatujaokotana, tumeoana.
Mmepatana.
Yeah. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimemuoa na ndoa ina mambo mengi.
Ndio.
Na kati ya mambo mengi naweza nikashuhudia kwamba tunaelewana vizuri. Kwa hata anapofanya kitu ambacho ni emergency, mimi najua kwamba hiki ni emergency ambacho kimetokea. Lakini kwa akili zake yeye asingeweza kufanya.
Na chochote ikitokea uko tayari kukabiliana nacho.
Mimi ndo supporter wa kwanza kabisa. Yeah. Lakini pia kikioni kwa nia mbaya napambana nacho, maana mimi ni mlinzi wake pia.
Okay, natamani kujua vitu viwili ambavyo unamsupport, labda ni maombi, fedha au kitu gani?
Kwanza mimi ni mshauri wa kwanza. Ni supporter ya kwanza ambayo ninampa. Mimi ni mshauri, lakini pia kwake yeye namsupport kile nilicho nacho mimi. Yeah. Akiwa anahitaji kitu chochote kwamba bwana nataka ni sijui kuna kitu nimekikosa, nahitaji pesa kwa kazi hii ya Mungu. Ninapotoa kwanza ninatoa kwa sababu mbili. Moja ni ile ndoto nilionayo kumpata mwimbaji kwamba huyu mtu afike maeneo fulani. Lakini pia ninapotoa ninajua kwamba katika njia hii ninampa Mungu utukufu, maana ninaifanya kazi ya Mungu.
Okay. Na imetokea siku moja labda anatengeneza video, kwa sababu amesema ameshatengeneza nyimbo 7. Imetokea umegharimu gharama zako zote umezifanya kwa ajili ya kumsupport, labda nguo, viatu, au kuna sehemu na mnategemea pia?
Ya, ni kweli siwezi kuwa na uwezo wa kumudu gharama zote. Kama unavyoelewa, audio pamoja na video ni gharama kubwa, mazingira vizuri. Ikiwa ni hotel fulani, ni mimi ndio nilienda pale. Naangalia mazingira ambayo ni mazuri kwa ajili ya mke wangu kuja kuperform vizuri. Na cha zaidi sasa, ili kuonesha mimi ndio supporter wa kwanza kwenye video. Mimi tangu nizaliwe huwa ni mbovu sana wa kucheza dance.
Kwa hiyo akitunga wimbo wa Seben ucheze hivi ni ngumu.
Kucheza. Yaani hapo atacheka tu. Hata sio hata na maneno yenyewe ya kuimba. Lakini cha kushangaza kwenye hiyo video nimecheza sana.
Hujui nini kimekucheza.
Yaani kwa furaha zaidi nilijikuta ninacheza zaidi ya Daudi. Sio kama Daudi, ile ni zaidi ya Daudi.
Haya bana, ni ndani ya JPS Online TV na tunaendelea kupashana hapa taarifa mubashara kabisa kwa kapo moja matata ambayo imekuja hapa kwa ajili ya kuweza kutoa walionayo moyoni, na sasa tuweze kumaliza na dada yetu. Tumesikia unatengeneza nyimbo na nitamani kujua kitu kimoja cha mwisho, kama ni mtu gani anahusika kwa ajili ya kukuandikia nyimbo zako au unaandika mwenyewe?
Katika uandikaji wa nyimbo tunasaidiana, yani tupo watu wawili.
Wawili, ambapo ni wewe na mme wako
Ni mimi na Amna, ni mimi na kaka yangu.
kaka.
Ndio.
Okay, ina maana ni kipaji cha ndani.
Ndio.
Okay. Labda mdogo wako na yeye anaimba au mkubwa wako?
Ndio, mimi nina dada yangu ambaye anaimba pia.
Anaitwa nani?
Anaitwa Esther James.
Esther James.
Ndio.
Huyo anatambulika na tunamjua kabisa ni mwimbaji mzuri. Ina maana tunaona ni kitu ambacho kipo kwenye familia.
Ndio, na ndio maana nimemsema kwa sababu yeye ndio tupo naye kwenye haya mazingira hapa nyumbani. Ila wapo wengine ambao wanafanya vizuri ila hawapo hapa.
Sawa sawa kabisa. Kitu gani unaweza ukawaambia ndugu watazamaji kuhusiana na huduma yako?
Ndio, mimi nawaambia ndugu watazamaji waendelee kutufuatilia, waendelee kutusapoti, waendelee kuwa pamoja nasi kutupa nguvu ili tuendelee kufanya vizuri kazi ya Mungu, maana bado tumeanza, tupo chini sana, tunahitaji sapoti sana. Yaani wakitusapoti wao ndio sisi tutapata nguvu ya kuendelea na kufanya vizuri kwa utukufu wa Mungu.
Ya, asante kabisa. Amesikia maneno mazuri kutoka kwa mtumishi wa Mungu, tena mwimbaji wa nyimbo za Injili. Amesema tuweze kuwa support. Lakini matarajio ya leo au kesho tutarajie nini kuhusiana na kazi zako?
Yaani kuna kitu kizuri sana ambacho kipo njiani. Mimi nimesema kwanza ndo nimeanza na bado nimetoa nyimbo mbili, ila kuna wimbo mwingine ambao unakuja.
Upo njiani ambao watu wengi walikuwa hawajaniona wala hawajanisikia kupitia hapa nilipo, lakini nawaambia kwa siku hizi za usoni hapa kuna ngoma nyingine ambayo tutaitoa ambayo itaendelea kuniwakilisha na kunitambulisha pamoja na kundi langu.
Ya, asante kabisa ndugu mtazamaji ambaye umeendelea kutufuatilia hapo kwenye simu yako au kwenye runinga yako. Tulikuwa na dada huyu hapa anaitwa Mary, lakini pia ameamua kuja na mpenzi wake ambaye ni mume wake, anampenda sana. Hata kama sijamuuliza kama anampenda, lakini kwa muonekano tu anapendana. Kwa hiyo endelea kutufuatilia kwenye tovuti zote za kijamii, YouTube, Instagram, Facebook pamoja na TikTok. Nyuma ya kamera yuko Kevin na Makila. Mimi hapa bwana, hebu niite Tuzubi. Karibu sana tukupashe JPS Online TV.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.